Miezi minne ya mwisho wa mwaka huu imeacha historia ya maumivu kwa makocha 12 wa timu za Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na uamuzi mgumu wa timu kuvunja mikataba yao huku wakiwa wameziongoza kwa mechi chache. Kuanzia Agosti 23 mwaka 2024, Coastal Union ilipoamua kumtupia virago kocha David Ouma hadi juzi Jumapili Desemba 29 mwaka 2024, Fountain Gate ilipotangaza kuachana na Mohamed Muya. Maisha ya makocha yamekuwa ya presha katika muda huo wa miezi minne, sawa na siku 129, kutokana na mwendelezo wa timu kuvunja mikataba yao huku wengi wakitimuliwa kutokana na matokeo yasiyoridhisha. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania kwa makocha wengi kutimuliwa ndani ya muda mfupi, ambapo kwa wastani kila baada ya siku 10 kocha mmoja anaachana na timu yake, sawa pia na wastani wa kutimuliwa makocha watatu katika kila mwezi mmoja. Ouma ndiye aliyefungua nuksi ya makocha kutimuliwa baada ya kufungashiwa virago vyake mwezi Agosti kutokana na kutolewa kwa Coastal Union kwenye hatua ya awali ya Kombe la Shirikisho Afrika na timu ya Bravos ya Angola. Baada ya Ouma, aliyefuatia alikuwa ni Yusuf Dabo wa Azam FC, kisha Fikirini Elias ambaye yeye mwenyewe aliamua kubwaga manyanga ya kibarua cha kuinoa Ken Gold kutokana na mwendelezo wa matokeo yasiyoridhisha, na baada ya hapo akafuatia kocha Francis Kimanzi wa Tabora United. Makocha wengine waliofuata baada ya hapo ni Mwenye Zaela wa Namungo FC, Goran Kopunovic wa Pamba Jiji FC, Paul Nkata wa Kagera Sugar, Miguel Gamondi wa Yanga, Patrick Aussems wa Singida Black Stars, Mbwana Makata wa Tanzania Prisons na Mohamed Muya wa Fountain Gate. Katika kundi hilo pia yumo Abdulrahman Mwalini ambaye pia aliamua kuvunja mkataba na KMC kwa vile alipata ofa nono zaidi ndani ya klabu ya Yanga. Katika hali ya kushangaza, idadi kubwa ya makocha ambao wamevunjiwa mikataba ni makocha wa kigeni, huku makocha wazawa wengi wakionekana kupeta. Makocha pekee wazawa ambao hawajafanikiwa kumaliza msimu na timu walioanza nazo ni Mbwana Makata na Mohamed Muya, lakini 9 wote waliobaki ni makocha wa kigeni. Ni timu 4 tu ambazo zimeendelea kuwa na makocha ambao zilianza nao msimu, na kati ya hizo 4, 3 zinafundishwa na makocha wazawa na moja pekee ndio inanolewa na kocha mgeni. Kocha mgeni pekee ambaye amefanikiwa kubaki na timu aliyoanza nayo kuifundisha msimu huu ni Fadlu Davids wa Simba, na wazawa watatu ambao panga alijawapitia ni Mohamed Abdalla Bares wa Mashujaa FC, Mecky Maxime wa Dodoma Jiji na Ahmad Ali wa JKT Tanzania. Kocha aliyetimuliwa na Singida Black Stars Patrick Aussems aliambia Mwananchi Digital kuwa anaamini alistahili kuendelea kuinoa timu hiyo, na mnukuu, "Timu ilikuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri na sikuona kama tumefanya vibaya, lakini mwisho wa siku uongozi umeona sistahili kuendelea, kwa hiyo sikuwa na namna ya kufanya," alisema Aussems. Mwisho wa kunukuu. Winga wa zamani wa Simba Yusufu Mgwao alisema hamu ya kupata matokeo mazuri imekuwa sababu inayochangia makocha wengi watimuliwe, na mnukuu, "Ligi yetu imekuwa na sasa timu inahitaji matokeo mazuri kwenye kila mechi, na inapoona mambo hayaendi vizuri ndipo kocha anatolewa sadaka, kwa vile tu timu haiwezi kuwaacha wachezaji," alisema Mgwao. Mwisho wa kunukuu. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.